Iwe kama mimi ni rais, ambao wananitolea oda ni Marekani, Uingereza, Belgium na Italia pamoja na Ufaransa. Hatujawa huru. Wazungu wameondoka wakatuachia Watusi ili wao wanatutumikisha. Wakaunda watu wengine kutoka nchi za nje wakawa Wakongomani halisi wakapewa madaraka. Iweni makini, viongozi wengi, sina uoga wa kuzungumza, ambao wana vyeo ni wageni. I don't care. You can kill me today, tomorrow you too are you going to die. We were killing Lumumba, today there's others Lumumba. Waliua Laurent Desire Kabila, wa Laurent Desire Kabila wengine watazalika. Waliua Simon Kimbangu, wa Simon Kimbangu wengine watazalika. Akaondoka Lumumba bila kosa yoyote, lakini wameshakuwa wengi, wameshazaliwa. Nina imani kwamba Mungu yu upande wetu na nguvu zetu ni raia wetu. Hatuna uoga wa Marekani, hatuna uoga wa Ufaransa, hatuogopi Wataliana, Wabelgiji na Waingereza, tuwaogopi. Wakija kwa risasi, tutawajibu kwa risasi. Risasi ikiisha, tutatumikisha ngumi, tutatumikisha mawe, hata na mipanga. Sisi ni makomando wa UNLC. Leo tunatangaza kutokuwa kwetu huru na kuhitaji uhuru. Tuko tayari kupambana na Marekani, tuko tayari kupambana na Ufaransa, Uingereza, Wataliana na Wabelgiji na wale rafiki zao wote wanaotumikisha kwa ajili ya kuja kutuharibia nchi, kuja kutuuia watu wetu. Tutapambana nao hadi mwisho, kwa sababu hata maandiko yanashuhudia hakuna jiwe lingine litakalo ikaa juu ya jiwe lingine. Wenye pesa zao waache kiburi, wenye bunduki zao kubwa waache kiburi, wenye teknolojia yao kubwa waache kiburi, wakizani kwamba wao ndo mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye aliumba nchi yake. Israeli ilikuwa inadhani haiwezi kupigwa, Irani ilimgusa, na hata Marekani ninawashuhudia kwamba tutaigusa, kwa sababu ndo adui zetu wa kwanza, Marekani, Ufaransa, Uingereza, Belgium pamoja na Italiana, Wataliana. Tutawagusa, tutawapiga na tutaikomboa nchi yetu. Sio sisi wa kwanza. Wa China waliteswa, leo hii wameshakuwa matajiri wakubwa. Inatupasa askari jeshi wetu wajue kitu gani tunachokifanya. Nina imani ya kwamba wakina jeshi wa majeshi wetu wa UNLC ni majeshi ambao wana mafunzo ya kuweza kuilinda nchi, mipaka yake na raia wake. Tangu jeshi hili la UNLC lianze kazi, hakuna fasi waliweza kuweka mtamba wa kuomba raia wao pesa. Hawajawahi kukongoa kwa sababu wanajua kwamba inatubidi tuwalinde raia wetu, tusiwanyanyase. Anayenyanyasa raia siyo mwanajeshi na ajui kazi ya jeshi alichoipata. Kama umeapa mbele ya nchi ukasema kwamba nimekubali kufia nchi yangu, kulinda mipaka ya nchi yangu, kulinda raia wangu na mali zao zote, haitakiwi muibe raia, haitakiwi ufunge kamba kwa ajili ya kuomba raia 500 au 1000.
Anapokataa au anaposema hana, umpige kofi. Hiyo ni laana kubwa. Arme! Arme! Voilà mapinga ya UNLC, l'Union nationale pour la libération du Congo. Nous sommes sûrs et certains, on doit libérer notre pays. Moi, en tant que commandant de cette force, nous sommes censés de donner à nos militaires toutes les formations possibles pour lutter contre les adversaires. Nous sommes censés de donner nos militaires toute formation possible pour gagner la guerre contre tous nos ennemis dans ce monde de Satan. Aujourd'hui, on les appelle, nous dit que c'est le monde de Satan, parce que ce sont les satanistes qui dirigent cet univers. Si on fait des bonheurs, on te prend comme quelqu'un qui ne fait rien. Mais si on dit le malheur, voilà, tu es un bonhomme. Exemple typique à notre ministre Constant Mutamba, il a bien fait pour leur pays, mais il est écroué. On a jugé bon de lui mettre dans les cachots parce qu'il a dit la vérité. Il a fait le suivi de notre richesse comme il faut. Mais pour les gens là qui s'infiltrent dans notre pays, soit en disant que ce sont des purs Congolais, ce ne sont pas sûrs et heureux de voir Constant Mutamba de faire tout ce travail-là. Nous sommes censés nous concentrer le peuple congolais pour lutter contre les adversaires. Nous sommes censés de faire la guerre contre tous nos ennemis, les pays d'hier et d'autres adversaires qui sont situés dans notre pays. Hata kuwe ni mzazi wangu.